Unakaa round ama kwenu ni wapi? Isagi.
Si mimi si wa mbali tu.
Okay.
Niko tu.
So kwenu ni hapa round.
Niko tu maraundi.
Na sasa hauna kwa kwenda. Sasa utafanya aje kama jana ulilala? Sasa uko na pesa ya kuloji tena?
Hela nimebakisha tu kidogo tu.
So unaweza lipa ya leo na hujakula. We, guys, kwa street wacha nikwambie watu wanapitia magumu. Na hii kioo ya Senior Dave itakuwa ikileta mambo kama hii. Tukipata mtu single digger tulisema tunamsaidia. Yeye anataka kusaidiwa kupata watoto wake. Ajue kwenye watoto wake wako, ajue pesa yake ilifanya nini.
Huyu jamaa tunataka kupeleka ndani sasa tafadhali.
Hii story tunafaa tuishie hapa.
Utaozea ndani wewe.
Ozea ndani.
Toka.
Hii story inafaa kuishia hapa. Ni nini? Ni nini?
Utaozea ndani.
Ai, akahepa bana.
Kijana, unataka kutoroka kijana? Unataka kutoroka?
Nataka kutoroka bana.
Unataka kutoroka?
Siepi ni nini?
Unataka kutoroka kijana?
Yaani bro unataka kuhepa man.
Ah. Sasa mnanipigia nini?
Unataka kutoroka? Eh? Eh? Unataka kutoroka? Unataka kutoroka kijana?
Si nimetulia,
Nataka kuhepa man.
Eh?
nimetulia.
Unataka kutoroka?
Nimetulia, nimetulia.
Unataka kutoroka serikali? Unataka kutoroka?
Nimetulia.
Unataka kutoroka serikali?
Nimetulia. Nimetulia, nimetulia.
Unataka kutoroka serikali? Unataka kutoroka serikali?
Nimetulia, nini umenipiga?
Unataka kutoroka serikali wewe?
Nini unapigwa?
Eh?
Watoto wenyewe wako wapi bro?
Watoto wangu wako wapi?
Watoto wako wapi?
Unakubali tu nigongo hivi?
Eh?
Kwa nini?
Tunataka watoto bro.
Si nimewambia tu.
Amuka juu, amuka, amuka, ulikuwa unataka kwenda wapi? Unapigana na serikali?
Ni story ya kuongea tu na nini?
Eh? Ulikuwa unataka kwenda wapi?
Askari, unajua huyu alikuwa anatumia 35,000 per month na huyu mwanadada.
Eh? Per month.
Huyu akiwa Qatar.
Ndio sababu unaonekana kama uko na kifua inanona. Eh? Juu ya pesa yenyewe, si ndio? Na unataka kupingana na polisi.
Sasa unaona bro. Yaani
Niachie tu.
Kaa chini, kaa chini, ongelea ukiwa chini.
tulimwambia vizuri.
Eh?
Tulimwambia vizuri aseme pesa zilienda wapi, hataki kusema.
Si nimekubali kuongea.
Bro, unajua unakaa na mtu ananyang'anya mama kama huyu pesa na watoto. Watoto wako wapi?
Nimekubali kuongea.
Yaani unataka kupigana na polisi?
Ama pia unajua kwenye wako bro, tuambie.
Eh?
Hapana.
Sijapigana na mtu.
Kama unajua pia hebu ona analia.
Watoto wangu wako wapi?
Ah, mimi sijui ya hata akikuja siku anajua kama kuna mtoto ama nini.
Hebu ona analia bro.
Pole, watoto wangu wako wapi Paul?
Huyu jamaa nilimwambia ache kuwa gold digger. Saa hiyo ile mambo.
Huyu jamaa tupeleke ndani. Amuka, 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 amuka juu, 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 juu.
Sasa hatuwezi, acha tuongee na nini?
Amuka. Amuka.
Tunaongea nini?
Huyu jamaa tuende ndani.
Tuongee please.
Pana mkubwa.
Eh?
Huyu mtu anafaa kwanza aseme watoto wako wapi.
Haiko ifike hapa.
Hebu sema watoto wako wapi?
Haiko inafaa ifike hapa.
Huyu jamaa hataki
Nani, please.
Sema watoto
kuongelelea
Acha
wako wapi?
hapa.
tuongee. Acha tuongee.
Tunaongea
Huyu jamaa
Acha tuongee.
nini?
Mimi
Huyu mtu.
hataki kusimama, hataki kuongelelea hapa.
nataka tu watoto wangu.
Huyu kuna
Mwambie tuongee.
Hapana bro.
hata nipeleke room.
Sema watoto wako wapi?
Eh?
Kwa nini unajitesa bro?
Mwambie tuongee. Tuongee tu.
Yaani nakuja na njia poa na huko hapa.
Hii ni story ya kuisha tu.
Unajua utajiletea shida.
Yaani mpaka natoka station nakuja mpaka hapa unataka
Utafungwa bro. Huyu jamaa
Tafadhali.
kusema watoto.
atafungwa, si ndio officer?
Huyu jamaa ataozea ndani huyu.
Mngeacha tu
Eh?
Utaozea ndani wewe bro.
tuongee tafadhali.
Sema kwenye
Watoto
Utaozea ndani.
watoto wako.
Watoto wako wapi?
wangu wako wapi wewe Paul?
Eh?
Watoto wako wapi?
Mbona unashindwa kusema hivyo?
Watoto wako hiyo ndio tunataka, watoto wako wapi?
Watoto wako wapi bro?
Mngeacha tu mnipe nafasi tungeongea vizuri ningewaelezea kila kitu.
Sawa, aketi hapa atuambie watoto wako wapi basi.
Eh, unataka aje, unataka aje?
Ama aketi hapa basi aseme watoto wako wapi.
Acha huyu jamaa tumpeleke.
Mimi naona kwanza aseme watoto wako wapi.
Acha tumpeleke.
Tutaongea sasa.
Ukienda huko bana unaenda kuozea jela wewe.
Acha tumpeleke.
Sasa tunaongea mbele hizi vitu.
Ati vitu gani?
Vitu gani?
Kwako.
Kama huyo ananirecord.
Vitu gani?
Si ulitupiga time tulikuwa kwako?
Eh?
Wacheni tu tutaongea.
Huyu jamaa kama ni watoto uliua sema.
Hakuna haja niongee mbele hizi vitu.
Sasa uko na kiburi, uko na kiburi mbele ya serikali.
Hii ni story ya familia.
Eh?
Hii ni story ya familia nani?
Unafanya mama analia namna hii?
Familia gani?
Hii ni story ya
Eh?
Familia gani wako wapi watoto wangu?
familia.
Unafanya mama analia namna kwanza huyu
Familia yangu iko.
Wacha tuongee kama familia.
jamaa alikuwa anafaa kuongelea chini.
Familia gani?
Wacha, hapana.
Watoto wangu wako wapi Paul?
Anafaa keti bana ndio aongee.
Watoto wangu wako wapi?
Keti chini, keti chini, keti chini.
Tuongee vile tulikuwa tunaongea ni nini?
Tunaongea nini bana?
Kuongea nini wewe?
Keti chini upeane watoto wenyewe.
Eh?
Hey.
Siwezi ongea tukiwa hapa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini baba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Watoto wako wapi? Watoto wako wapi?
Yaani maji watoto wawili na una huruma.
Watoto wako wapi?
Na ni watoto wake hata bana.
Watoto wako wapi?
Ama aliuza kwa Illuminati.
Watoto wako wapi? Huyu jamaa situpeleke ndani.
Tutaongea.
Kama uliua watoto
Huyu jamaa hata na shida bana.
Eh?
wangu ni mimi, nataka
Sasa ona vile unafanya huyu
Sijawaua.
uniambie.
aliye. Wako wapi?
Wacha tuongee, tutaleta hata familia yetu tuongee.
Tunaongea nini? Watoto uliua? Uliua watoto?
Sijaua, sijaua.
Wako wapi?
Tutaongea na familia watoto wangu wakiwa hapa.
This is very bad.
Mimi nataka watoto wangu.
This is very bad.
Hii ni mbaya.
Mimi sijaona mwanaume kama wewe.
Hii ni mbaya hii.
Nilikosea wapi?
This is serious.
Pole.
Eh?
Pole.
Pole, watoto wangu wako wapi?
Wacha tutaongea hiyo nani.
Watoto wangu wako wapi?
Tutaongea hiyo story.
Bana ongea bana nini? Oi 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 oi.
Sasa ndio maana mnanipiga hivyo vyote.
Watoto wako wapi?
Surely.
Eh?
Eh?
Watoto wako wapi? Eh?
Sema watoto wako wapi?
Msiniko.
Very simple. Watoto wa wenyewe wako wapi?
Watoto wako wapi?
Huyu mtu
Ni kitu ya kuongea.
Eh?
ametoka Kataro bana hata huoni huruma.
Huyu jamaa mnaweza niachia naye dakika 2 aseme watoto wako wapi?
Tuko ready kuongea. Ah, hapana.
Eh?
Hey.
Muondoke tu dakika kidogo, watoto waseme watoto
Tuondoe kamera
Nitaongea na hawa,
wako wapi?
kwanza. Tuondoe kamera kwanza mkubwa.
nitaongea na hawa.
Ama tuondoe kamera kwanza.
Tutaongea na hawa.
Eh?
Tutaongea na hawa.
Watoto wako wapi?
Hapana.
Watoto wako wapi? Watoto wako wapi? Eh? Watoto wako wapi? Utaongea ama utaongea?
Nitaongea.
Utaongea?
Nitaongea.
Utaongea?
Nitaongea.
Ama ni nyongo utaongea? Utaongea?
Hapo ushaninyonga.
Amuka.
Huyu jamaa atasema. Hii ni kitu kidogo, atasema.
Nafaa sema watoto wako wapi bana? Kusema tu watoto mimi nilipeleka kwa anti yangu, kwa madhe yangu, niliwauza, niliwaua. Bro, anakwambia watoto wake walienda wapi? Hata huyu bro anafaa kuwa hapa ndio aseme ukweli.
Ah, sijaijua watoto wake.
Wewe unaweka mtu hapa kama si ati ujue watoto
Mimi sijui watoto wake.
Ah, wacha akaribia hata yeye mkubwa atuambie ukweli.
wako wapi. Hebu kuja, kuja hapa, kuja hapa.
Inaweza kuwa maybe wanapanga hivyo.
Wewe ni pombe tu na bai yangu.
Mimi najua sijuani na yeye vizuri.
Kaa chini, kaa chini.
Si, inafaa atuambie bana.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa. Unajua na yeye na mlikuwa mnakaa naye. Kaa chini kwanza, kaa
Eh?
Nilikuwa
chini.
Keti chini bana.
nimemsaidia kitu.
Chini, chini, chini nani chini.
Chini bro.
Kaa chini. Ulikuwa unakaa na mtu ambaye hujui ni wa wapi?
Okay, alikupata asubuhi ama ilikuwaje?
Tulipatana naye hapa kwa club.
Akakwambia aje?
Akiniambia ati hana place ya kwenda, amefungiwa nyumba.
Umefungiwa nyumba. Paul.
Huyu mtu bana anakudanganya bana.
Mtu wa kila mwezi anatumia 30, unasema 30?
Amekuwa rafiki yake ni mgani unamjua?
35.
35 pesa unapelekaga wapi?
Umefungiwa nyumba tena.
Unatumia pesa na bibi yako anakuja kulisha wanawake.
Pesa yangu iko wapi?
Sasa
Na kubaiana pombe kwa kilabu. Eh?
acheni tu tuongee hii maneno itaisha tu.
Hey.
Tafadhalini. Please,
Mkubwa huyu mtu kama
Yaani Paul.
tafadhali.
nilikwambia ako na kiburi.
Huyu mtu tufanye hivi.
Paul.
Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu bana.
Mtu anafaa afungwe pengo bana, apelekwe ndani sasa.
Huyu acha nifunge pingu.
Ah, hakuna haja, hii story hakuna haja iende mbali.
Huyu acha nifunge pingu.
Okay bro, watoto wako wapi? Sasa ona machozi yake. Kwani unafurahia time unaona analia?
Si wacha tu tuongee naye.
Unajua mambo ingine ni ya realistic.
Unajua tulipatana naye siku ya kwanza, wacha tu tuongee naye.
Ambia huyu best yako apeana watoto bro. Hii mambo ikuwe rahisi.
Yana watu bro bana, watu wenyewe bana.
Hata inafaa umwambie bana, huyu mtu atakuletea makesi.
Wacha niongee naye.
Ah, huyu mzee yenyewe.
Mngenipe tu time niongee naye.
Sasa watoto wawili bana.
Ongea nini ni watoto wangu wako wapi Paul?
Hiyo siku hamkuwa mnaongea, sasa ndio mnaongea naye.
Hiyo siku walikuwa na huyu.
Nasikia ulikuwa na kiburi sana. Hiyo kiburi sasa leta bana. Hiyo kiburi ulikuwa nayo iko wapi? Sasa hii.
Mimi siongei, sina shida, sina shida mkubwa, sina shida mkubwa.
Watoto utaleta ama watoto utaleta ama utaleta?
Sina shida mkubwa. Wacha tuongee naye.
Watoto utaleta? Una hapana, mimi nataka uniambie mimi watoto wako wapi?
Wacha tuongee tu naye.
Eh?
Si uambie tu tuongee story tuishe.
Ongea nani Paul?
Watoto wako wapi?
Watoto wangu wako wapi?
Sasa utaenda tukita kila kara mtaniongezea saa.
Hiyo ndio swali.
Watoto wewe unajua tutapeleka twende tu ndani.
Umeanza.
Please, hapana.
Twende ndani.
Umeanza.
Hapana.
Twende ndani. Twende ndani.
Ungeacha tu tuongee na huyu.
Hii mambo twende tu ndani.
Unaongea nini?
Tutaenda.
Hata sijavaa viatu.
Ulimpiga.
Simoja hata nivae viatu.
Unaenda nini?
Hapana, hapana. Wewe sasa tunaenda tu juu hata hivi.
Acha nivae viatu.
Eh? Twende ndani, twende ndani.
Wa wewe bro, unakasirika.
Sasa ai.
Huyu jamaa ako na mchezo mingi sana.
Ni bana, tokeni huku huku ni kwa mgoro bana.
Ungeacha tu tuongee story.
Ongea nini? Huyu jamaa bana, wewe watoto wenyewe peana.
Acha tuongee tu maneno.
Huko mtu anafaa pelekwe.
Huyu mtu tunaenda kufunga maisha.
Haifai kwenda mbali. Hata viatu hata sijavaa.
Huyu mtu tunaenda kufunga maisha. Watoto wako wapi?
Nini au peana watoto mkubwa?
Watoto wako wapi?
Mimi naona kwanza atuambie ukweli watoto wako wapi. Asimame hapa kwanza. Aseme watoto wako wapi.
Sasa tungeacha tu tuongee.
Watoto wako wapi?
Ama mkubwa tumrudishe huko apigwe kuachia hapo bila kamera ndio aseme watoto wako wapi.
Hapana.
Nirudi na huyu mtu ndani. Acha nirudi na huyu mtu ndani kidogo.
Afadhali kamera ikue basi. Kama hivi ndo mnataka kunitreat.
Acha nirudi na huyu mtu ndani kidogo.
Unataka kutritiwa nguo watoto wangu, unajua pale wako wanatritiwa aje? Watoto wangu
Watoto wako wapi?
Si wacha nikuelezee.
wako wapi? Wanakula.
Watoto wako wapi?
Wacha tu nikuelezee ukiwa
Watoto wangu wako wapi?
Acha mchezo wewe.
Unataka kutritiwa
peke yako.
Watoto wako wapi?
vizuri watoto wangu wakiwa wapi?
Wacha tu nikuelezee tukiwa wawili.
Sawa, eleza.
Hii mambo ilikuwa.
Eleza.
Tukiwa wawili nani?
Shika hii simu. Mkubwa huu mtu, wacha mimi niondoke ni kama ananiogopa. Aelezee watoto wako wapi.
Hebu elezea.
Mkubwa, si wacha tuongee na yeye.
Elezea.
Elezea
Paul, watoto wangu wako wapi?
Mnaongea nini?
watoto wako wapi.
Si wacha tuongee na yeye.
Mnaelezea nini? Unaelezea nini?
Ama unataka kuhepa bro?
Ama unataka kuepa?
Hapana.
Unataka kushinda serikali mbio?
Mniachie tu nafasi niongee na yeye.
Akwambie basi, sawa, watoto wako wapi?
Watoto wangu wako wapi? Na sitakuuliza tena.
Mwambie
Watoto wangu wako wapi Paul?
Mkubwa kama anataka kumwambia wakiwa wawili, wacha tuende arudi huko ndani. Huyu aingie, aseme watoto wako wapi.
warudi ndani.
Arudi pale.
Ile pesa iko. Ile pesa
Mimi
Warudi ndani basi.
iko.
si mambo na pesa.
Wacha warudi ndani.
Na asiposema hivyo aende ndani sasa.
Watoto wangu wako wapi?
Warudi ndani, warudi ndani.
Tulia.
Watoto wangu wako wapi Paul?
Warudi ndani. Warudi ndani.
Si unataka muongee mkiwa wawili?
Warudi ndani.
Inafaa aseme ukweli juu sasa anatutesa bure bana.
Unataka serikali kijana. Eh? Unajua mimi huwezi nisunguza mara nyingine ya pili. Eh?
Si mngeacha tu hii story tungeongea tu, hii maneno ingeisha.
Unajua mimi huwezi nisunguza mara nyingine ya pili. Kijana ni serikali unacheza nayo. Eh? Fungua hapo, fungua hapo, fungua.
Unajua huku ni kwa
Fungua, fungua, fungua.
Acha amwambie, enda uambie. Funga hapo kabisa. Si unasema nataka kumwambia akiwa mwambie. Mwambie watoto wake wako wapi.
Wapi watoto wangu Paul?
Kelele hapo, unaingia wapi?
Sasa mbona kuna mchezo hivi bana?
Ile pesa iko.
Kama hutaki kamera ni sawa.
Mimi sitaki mambo ya pesa, iko wapi watoto wangu?
Ile do niko nayo.
Pesa,
Mimi
Wacha tuongee maneno kwanza.
watoto.
nataka watoto.
Tulia.
Wako wapi?
Wako wapi watoto wangu Paul?
Huyu mkubwa ni masaa anatupotezea.
Iko wapi shida ya
Unatupotezea matai.
Mngeacha niongee naye.
kujibu mimi kama umeua watoto wangu niambie mimi.
Sijaua mtu.
Unatupotezea matai.
Hujaua basi wako wapi?
Sasa ungeacha tuongee tukiwa wawili. Wewe unajua shida ya kwanza mlikuja wengi.
Ongea saa hizi, ulishindwa kuongea tukiwa
Mlikuja na kamera. Ungeacha tu tuongee na wewe.
Wako wapi watoto? Ni kama sasa haya, unaona ni kama tunacheza.
Wacha akasemee mbele.
Ha?
Sasa si ndio madam? Kama tunakupea hiyo time yote
Ende tu mbele.
Tuende tu mbele.
unatusuguza, wacha apelekwe mbele.
Hizo siku zote nimeshinda nikikuambia watoto wako wapi na unijibu.
Tuende tu mbele sasa. Sasa hatutani, acha tuende tu mbele kwanza, afike huko mbele.
Wacha aende mbele sasa juu hii mambo. Nipee hii simu kwanza.
Eh. Pia tuende tu mbele.
Bro, sasa unajionea mambo yenye unaleta mtu hapa,
Eh.
Umeshindwa na kusema
watoto wamepeleka wapi?
Wacha sasa tuende tu mbele.
hiyo swali.
Very simple.
Hii kitu tungeongea naye ingekuwa imeisha.
Eh.
Ingekuwa imeisha, ingekuwa
Okay, unataka tuongee na mimi bila ofisa na bila mimi?
Tukiwa wawili. Tukiwa na bila ofisa na bila kamera.
Haiwezekani hivyo.
Haiwezekani hivyo.
Wewe unaweza ua mtu bana.
Hivyo.
Kama unashindwa kupeana watoto wako wapi bana?
kama watoto wangu unashindwa kusema wako wapi.
Wacha siku aende mbele sasa.
Wacha tushike mtu kama tupeleke mbele madam, atasemea mbele.
Must to seek justice bro. Si hata una juu ni mwanamke mpole bana unamtesa. Ofisa wacha aende mbele.
Huyu mtu wacha tupeleke mbele.
Tutagharamikia sasa.
Twende. Twende bana. Sasa hiyo turudi nyuma.
Kwani nataka tuongee nini?
Hakuna cha kuongea.
Ati unipee pesa. Sasa unasikia ofisa?
Ni ile pesa anatumika, ni ile pesa anatumika.
So ni kumaanisha umeua watoto unataka kunipea pesa, si ndio?
Ile pesa ndio anatumika.
That is very bad bro. Hii ni seek justice bana. Peana vitu za wenyewe, hii story iishe.
Hakuna haja tufike station. Hakuna haja
Wewe ni mwanaume kama mimi bana.
Ni ile pesa anatumika.
Mimi sitaki kuona mwanaume akilia, lakini una insist nione ukilia.
Ile pesa ndio umeanza kugongana nayo hapa.
Hakuna haja tufike station.
Just any question.
Hapana, tunaenda huko. Na unyamaze.
Sasa wacha tuende huko sasa.
Eh.
Itabidi sasa.
Sasa itabidi.
So guys, wacha huyu jamaa aende aozee jela sasa tutafanya nini? Amekataa kusema ukweli.
Wacha tupeleke ndani.
Shauri yake sasa.
Eh.
Ikifika ni hapo mimi naachiaga serikali kazi yao.
Sasa ni hivi. Acha tupeleke huko.
Kubwa si niko na namba yako.
Eh, acha tupeleke huyu jamaa ndani.
Sawa, mpeleke.
Aozee ndani kidogo.
Sawa sawa.
Eh.
Nakuja, si ni hii iko hapa.
Eh.
Sawa, acha tuongee na huyu madam. We, madam. Sasa umeona venye mambo inakuanga. Jamaa anafaa apelekwe ndani sasa. Chana yeye.
Yaani hata hizi sema watoto.
Aisema. Acha tuwafuate. Tuende sini.
Mama damu.
We, guys. Hii kesi imekuwa ngumu. Hii kesi imekuwa ngumu. We. Ni sawa tu. Twende madam. Twende, twende. So guys, wacha tufike huko. Wacha tuachie serikali kazi yao. Hivyo wacha tuende sisi sasa.
Eh.
Tuna lingine tunaweza sema. Ndio? Sawa sawa. Ni huko.